Kumekucha, amkeni huko. Zuchu na yeye atia neno. Zuchu ametia neno kwenye hili sakata kubwa la mrembo Tanasha kuonekana huko Uganda, kuweza kuzua taharuki kubwa kwa baadhi ya watu pamoja na mashabiki. Hatimaye Zuchu na yeye atia neno kidogo, ametia neno na amezungumza kama ifuatavyo. Zuchu leo katika akaunti yake ya Snapchat muda mfupi uliopita, hata kama utaenda sasa hivi utaona kuna video ameiposti hapo akizungumzia swala zima la mrembo Tanasha lililotokea huko nchini Uganda kwenye hiyo party ambayo Zari aliweza kumwalika. Naona kama hii issue inafika mbali sana. Baadhi ya watu wameendelea kuisema hii issue, pia Zuchu ameweza kuingilia kati swala zima la mrembo huyo Tanasha. Na ikumbuka kwamba Zari ndiye aliweza kumwalika Tanasha kwenda huko Uganda kwenye hiyo party ambayo iliweza kufanyika tarehe 16, party ambayo iliweza kuhudhuriwa na watu wengi sana ikiwemo mastaa kutokea hapa Afrika na mwanaume ambaye aliweza kuonekana na Tanasha wakiwa pamoja muda wote, kumbe ni raia wa Kenya, anafahamika kwa jina la KRJ. Huyo ni star celebrity kutoka huko nchini Kenya. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wamedai kwamba yule ni rafiki yake na Tanasha, sio mwanaume wake wala sio mwanaume ambaye Zari aliweza kumtafutia, na wengine wameweza kusema kwamba Tanasha ndiye aliyekwenda pale alipokuwa amesimama yule mwanaume na kwenda kujionyesha, na hatimaye akawa ametoa namba mwenyewe na mambo mengine yalifuata katika hiyo party ambayo iliweza kufanyika usiku wa manane huko nchini Uganda. Yani hapa kuna makundi mawili, kuna makundi ya mashabiki wanaodai kwamba Tanasha akwenda huko kwa ajili ya kwenda kutafutiwa mwanaume na wengine wanasema kwamba Tanasha na Zari walikula njama. Yote hiyo ni kuweza kumkomesha msanii Diamond Platnumz kutokana na kwamba Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na mrembo huyo Zuchu. Sasa njama hii ilipangwa na Zari kwamba endapo akimchukua Tanasha kuweza kumwalika katika hiyo party, kuna vitu vingi ambavyo vitaendelea usiku huu wa party na vitaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii, na Diamond Platnumz ataona tu lazima kwamba kile ambacho kilikuwa kikiendelea huko Uganda, na hatimaye walivujisha ile video kwa makusudi kwa ajili tu ya kuweza kumuumiza Diamond Platnumz moyo wake. Tanasha alionekana na huyo mwanaume anayefahamika kwa jina la KRJ ambaye ni raia wa huko Kenya. Tanasha alionekana akiwa anatoa namba, huyu mwanaume alimuomba namba, akatoa namba pale, alivyotoa namba na akapewa namba, yani akabadilishana namba kati ya Tanasha pamoja na huyu mwanaume, na Tanasha akawa amekumbatiwa huku akapewa busu la shavuni, kitu ambacho kimeweza kutrend sana. Hiyo yote ni kuweza Tanasha pamoja na Zari kuweza kumkomoa Diamond Platnumz, kwa kuwa Diamond Platnumz yuko kwenye mahusiano na huyu binti mrembo mtoto wa Kizanzibari Zuchu. Hivyo wivu umewajaa Zari pamoja na Tanasha, ndio maana wakaamua kufanya hilo tukio huko Uganda, wakitegemea kwamba msanii Diamond Platnumz ataona tu kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kumuumiza moyo wake. Mbali na yote, Zuchu ameweza kufunguka mazito sana na kusema kwamba katika maisha hakuna mwanadamu anayependa kuona mafanikio ya mtu. Wengi watakuja wakiwa kama rafiki na wengine watakuja wakiwa kama maadui. Ogopa sana mtu anayekuja kama rafiki kumbe ni adui. Hiyo ni posti ambayo Zuchu aliweza kuishare muda mfupi huko Snapchat akiwa ameingilia kati ili swala na kuweza kutupa dongo kwa Zari pamoja na Tanasha baada tu ya wawili hao kuweza kutrendi katika mitandao ya kijamii huko nchini Uganda, wakiwa wanamkomesha Diamond Platnumz kuweza kumuumiza moyo wake. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza rasmi. Zuchu na yeye ameweza kutia neno katika sakata kubwa la Tanasha ambalo limeweza kutrendi mno katika mitandao ya kijamii, akiwa anaombwa namba na mwanaume anayefahamika kwa jina la KRJ wa huko nchini Kenya, na aliweza kukumbatiwa na kupigwa busu, hiyo yote kuweza kumkomoa msanii Diamond Platnumz. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV. Tuko hapa kila siku. Hakikisha tunabonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana.